Mwenge wa Uhuru 2022 katika mkoa wa Singida umekimbizwa kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 2022 na umehitimisha mbio zake mkoani Singida tarehe 15 mwezi wa 8 2022 na leo tarehe 16 mwezi wa 8 2022 tunaukabidhi ninyi watu wa mkoa wa Dodoma. Mwenge wa Uhuru ulipokuwa mkoani Singida ulikimbizwa jumla ya kilomita 981.7, ulipita jumla ya miradi 35 inayohusu elimu, afya, utawala bora, maji, barabara, uwezeshaji wa vijana kiuchumi na programu 42 za sensa, rushwa, malaria, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, VVU na ukimwi na lishe. Miradi 18 ilizinduliwa, miradi 11 iliwekewa jiwe la msingi, miradi 6 ilikaguliwa na kutembelewa. Miradi yote iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 280 laki 4 na 26 339. Maandalizi ya sensa 2022 yamefanyika na ambayo yanajumuisha utengaji wa maeneo 2501 yametengwa kama ifuatavyo: Singida mjini 295, Manyoni 279, Itigi 173, Ikungi 539, Singida vijijini 434, Mkalama 388 na Iramba 393. Uundaji wa kamati za sensa, sensa ya majaribio, ajira za makarani, kufanya mafunzo ngazi ya mkoa na mafunzo ya wasimamizi ngazi ya pili mkoa yamekwisha fanyika. Aidha, mafunzo ngazi ya tatu ambayo yalianza rasmi tarehe 31 Julai 2022 kufundishwa wasimamizi wa maudhui, makarani na wasimamizi wa TEHAMA yanaendelea katika halmashauri zote na yatakamilika Agosti 19. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, lishe bora kwa afya imara chini ya kauli mbiu lishe bora ni msingi wa uchumi imara. Tatizo la lishe hususani udumavu linapungua kwa hali inayoridhisha. Kwa mwaka 2010 kiwango cha udumavu kilikuwa ni asilimia 39 na kwa mwaka 2018 kiwango hiki kimeshuka hadi asilimia 29. Hii ni kutokana na utafiti wa kitaifa wa afya na demografia ambao hufanyika kila baada ya miaka 5. Changamoto kubwa bado ipo kwa tatizo la ukondefu ambao tafiti zinaonesha ni asilimia 4.2 na uzito pungufu ni asilimia 18.2. Mkoa unaendelea kudadisi visababishi vya tatizo la lishe duni katika jamii kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa lishe, kufanya tafiti za kina kutatua tatizo hili. Mkoa una jumla ya vituo 99 sawasawa na asilimia 39 vya kutolea huduma za afya vinavyotoa matibabu ya utapiamlo mkali kwa watoto wenye ukondefu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mkoa unasimamia utekelezaji wa mkataba wa lishe ngazi ya halmashauri, kata na kijiji ili kuhakikisha wakuu wa wilaya wanasimamia masuala ya lishe ili kuboresha hali ya lishe na kupunguza athari za utapiamlo katika mkoa. Mkoa unaendelea kutoa elimu ya lishe kwa wajawazito, akina mama wanaonyonyesha na vijana balehe katika majukwaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutumia Radio Standard ya Singida kuongea na jamii. Pia mkoa unaendelea kuzijengea uwezo kamati za lishe za halmashauri ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi kwa kutokomeza tatizo la utapiamlo sambamba na kusimamia utekelezaji wa mkataba lishe unaotekelezwa katika ngazi zote za mkoa wa Singida.